Nashukuru kwa utulivu wenu, muda si mrefu jambo letu linakwenda kuanza. Tunakumbushana jamani, viongozi wetu wakiingia, utaratibu wetu tutasimama, tutawapigia makofi ya kuwakaribisha, mambo mengine yataendelea. Makofi jamani, wageni wetu hao. Karibu sana Mheshimiwa DC. Ona ameambatana na mkuu wetu wa polisi na mwenyekiti wetu wa mkoa wa JMAT. Karibuni. Haya, naomba tukae nyuma.
Mwenyekiti wa Ubungo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakualika katika mkutano huu, naalika ukuu wako na uwepo wako mahali hapa. Ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo, nawe umetukutanisha wote mahali hapa katika mkutano huu. Tunakushukuru kwa ajili ya mgeni wetu rasmi DC amefika. Asante Bwana kwa viongozi wote walioko mahali hapa. Muda wote tutakapokuwepo mahali hapa utulinde, nguvu yako ikatawale mahali hapa, ukuu wako utawale mahali hapa, amani yako itawale mahali hapa, kwa utukufu wako, na yote yatakayofanyika yafanyike kwa amani na upendo, katika jina la Yesu, amen.
Asante.
Asante sana. Naomba mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano wilaya ya Ilala, Sheikh Jara, tupate dua inshallah.
Tanzania ni yetu, amani kwanza, amani ya Kinondoni, amani ya Dar es Salaam, amani ya Ilala. Nimechomekea pia kama ndugu yangu Baihima, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa JMAT jiji la Ilala. Tunaomba wote kwa pamoja na mtaitikia amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe mwenye kulifanya jepesi kila aina ya zito, tunakuomba utufanyie jepesi kila lile ambalo kwamba lina uzito katika maisha yetu. Lakini pia kwa kuwa amani ndiyo kielelezo cha Tanzania, tunakuomba uidumishe amani ya nchi yetu. Mjalie hekima, busara, ukakamavu, afya njema mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Sheikh Daktari Dr. Alhadi Musa Salum, pamoja na wote wanaomsaidia. Pia Mwenyezi Mungu wape hekima viongozi wa serikali wakiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na viongozi wote wanaomsaidia akiwemo Mheshimiwa DC wa wilaya hii ya Kinondoni. Ya Rabbi, kwa rehema zako sisi ni waja wako na tuko hapa, tunakuomba utupe amani ya moyo na tusikilize yote yatakayoendelea hapa, kwa neema zako na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Asanteni sana mashehe wetu na askofu wetu kwa dua mujana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu, kipenzi chetu, kaka yetu Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, tunakukaribisha sana kwenye hafla hii, na huu ni mkutano mkuu ambao kazi yake kubwa mkutano huu ni kile ambacho wewe umeagizwa na Mheshimiwa Rais kuitunza amani ya Kinondoni. Hawa mbele yako ni wana Kinondoni kwa umoja wao wa dini zao, madhehebu yao na kila kinachowaunganisha, siasa na kadhalika, wapo hapa kwa ajili ya amani na wakakuchagua wewe uwe mgeni rasmi hapa. Tunakushukuru kwa kutuitikia na uwepo hapa. Makofi kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni mtu anayetupenda sana. Hili jambo tunalohangaika nalo sasa hivi amehangaika nalo sana mgongoni kwake. Na jambo la kufurahisha ni kwamba hata tarehe ya leo yeye ndo aliipanga iwe leo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafika na amefika. Kwa upande wangu tuseme alhamdulillah, na upande ule tuseme Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kumtambulisha mkuu wa polisi wilaya ya Kinondoni ndugu Mtatiro Kitinkwi ACP. Asante sana mheshimiwa, karibu kwa kutuheshimisha. Lakini vile vile mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya utambue uwepo wa wadau mbalimbali hapa, wakiwepo kwanza hawa wanaokuangalia mbele yako. Hawa watu ni wajumbe wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwenye kata mbalimbali. Wilaya yako mheshimiwa ina kata 20. Kwa uwezo wao wamejitokeza, waliojitokeza nitawainua kwa makundi ili ujue kwamba ndio wanakuwakilisha kwenye kata kule kwenye ulinzi wa amani. Jamani, naomba wenye kata ya Wazo, wajumbe wetu wa Jumuiya ya Amani wanyanyuke, mheshimiwa waone. Makofi kwa wenzenu sasa, mbona mna Kata ya Bunju, wajumbe wa JMAT mliopo hapa. Kata ya Tandale, wajumbe wa JMAT. Kata ya Mwananyamala, wajumbe wa JMAT. Kata ya Ndugumbi, wajumbe wa JMAT. Ndugumbi oye! Hatupo CCM lakini. Kata ya Hananasifu, wajumbe wa JMAT. Kata ya Mbweni, wajumbe wa JMAT. Mbweni oye! Nimesahau kata gani jamani, mseme wenyewe. Mabwepande, wajumbe wa JMAT. Hawa wote hawa ni wajumbe wa JMAT kutoka kata mbalimbali katika zile kata 20. Kuna kata nimesahau, kata ya Makumbusho, wajumbe wa JMAT. Makumbusho wametisha leo, wapo hapa. Naam, hivyo ndivyo tunavyokwenda. Jamani, kuna kata nyingine nimesahau, inyoshe mkono. Kata ya Makunduchi, kata ya Kunduchi, wajumbe wa JMAT. Mashallah, mashallah, mashallah. Kuna kata moja nimeisahau pale. Kata ya Makongo, wajumbe wa JMAT. Makongo hatupo? Hawajafika eh? Haya, tuna kata ya Mbezi Juu, wajumbe wa JMAT. Mashallah. Haya, mpaka hapo natumai wote, mpaka Mbweni simeyayuka Mbweni? Mmeshayayuka eh? Haya, asante sana mheshimiwa. Kata ya Mzimuni, wajumbe wa JMAT. Mashallah. Bwana, anayeona nimemsahau aseme mwenyewe. Ananasifu hawa ndio ndugu zangu mie. Mheshimiwa, unafahamu mimi ndio kwangu kule. Kata ya Ananasifu, wajumbe wa JMAT. Mlishayayuka eh? Sasa kumbe nani kanichomekea, mmenipoteza. Hawa ni wajumbe wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani kwenye kata mbalimbali ambao wameweza kufika hapa leo kwa ajili yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Tanzania ni yetu, amani ya Kinondoni. Utenzi wa asili kwa ajili ya kongamano la Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na Amani JMAT tarehe 23 mwezi wa 9 2023. Naanza kwa jina lake Mola alo peke yake, aloumba waja wake mbingu na ardhi pamoja. Mola kaumba dunia na vitu katuwekea, hana alichobakia tuweze kuvitumia. Mola ndiye atoaye riziki agawa yeye, hana msahauye, viumbe tunaenea. Baada ya kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, nirudi kwenu wenzangu niweze kuamkia. Wakubwa shikamoni, hirimu habari gani? Waheshimiwa vitini, nanyi nawasalimia. Karibu mgeni mwema na ujumbe ulo kuandama. Hii leo siku njema Mungu ametujalia. Karibuni kwa pamoja, twawapongeza kwa kuja. JMAT bila hoja, nyote tunawapokea. Lengo na makusudi wa kongamano kuandaliwa, JMAT imekuwa nchini imeenea. Jambo moja na ratiti, JMAT iko fiti, jumuiya madhubuti, amani yasimamia. Na haki za binadamu nazo zimekuwa sumu, wale wenye kudhulumu JMAT itapigania. Jumuiya maridhiano isiyo na migongano, hii kwetu ni mfano Tanzania na dunia. Na kamati ya amani na hiyo iko usoni, mshikamano yakini chombo kimetimilia. Kitaifa imeanza, mikoa haijabeza, wilaya hazijasaza na kata zimeenea. Ni chombo chema yakini cha waumini wa dini, na watu walo makini upendo kujijengea. Pia huko mitaani kuna wengi waumini, wananchi wanatamani maridhiano huria. Wenye viti wanang'ara, makatibu wako imara, watumishi wenye sera, viongozi wametimia. Mwenyekiti wa taifa anastahili sifa, Dr. Alhadi Musa JMAT asimamia. Hivi sasa yuko China, dunia ameiona, mataifa yatetema, amani kupigania. Wendao msikitini na wendao kanisani, imani ziwe nyoyoni, amani twahitajia. Nchi jirani wenzetu waje kujifunza kwetu, idumu amani yetu, tunu ya Watanzania. Watuone waonao, watu sifu watakao, wenye miwani za mbao waache wamepotea. Leo ni ngazi ya kata, fursa waliopata, viongozi wasoma shaka leo watatambuliwa. Watatambulishwa vyema kwa viongozi wa umma, serikali iliyo njema wapate kuwatambua. Wananchi wawajue shida wakazitatue, watu wapate ahue maisha kufurahia. Ni viongozi makini wenye mbalimbali dini, wasimamie amani taifa kusaidia, wakatatua mizozo bila kuwatoa tozo, Watatumia vigezo, busara wamebobea. Mwanzo wa ngoma ni lele, watu wapiga kelele, uhalifu uko tele, jamii ya ngamia.
Unachukua hela zote hadi za mkuu wa wilaya bwana.
Kuna udhalilishwaji na vitendo vya ubakwaji, jamii inahitaji msaada kupatiwa.
Bala wa kiprofesa.
Kuna wengi waliao wanyang'anywa mali zao, wabakia kwenda myayo, maisha yawelemea. Kupitia kongamano JMAT yenye maono, inyoshe wake mkono, haki kuzisimamia. Maadili yalo mema nchini yametuhama, kila mtu alalama, nani wa kulaumiwa? Kuondoka maadili hili sio jema dili, chanzo amani kufeli ndipo inapoanzia. Nchi nyingi duniani imetoweka amani, ila petu Tanzania ndipo inapobakia. Amani na utulivu, wenzetu walia wivu, washatoa na makovu, Ukraine waangamia. Tusikie kwa wenzetu, yasijetokea kwetu, tulinde amani yetu, nchi isijepotea. Mambo yaende vizuri, tudumu tusiakhiri, ikitokea dosari tutakuja jijutia. JMAT tusibeze, ikawa sote tubize, litakuja litumeze, chatula tunyemelea. Tunaipa JMAT baraka zote za dhati, waeke vyema makoti, tunu isijepotea. Naye jemedari wetu Mama Samia rais wetu, hii JMAT yetu dua tunamuombea. Mola ampe umri aishike jamhuri, amuepushie shari nchi iwe kuendelea. Twamuomba kwa sauti aipambe JMAT, aipatie nishati mbele iwe kuendelea. Hapana tia tamati na uhofia wakati, kama kuna tofauti naomba kusamehewa. Utenzi nilokutubu unitambua wajibu, jina Bakari Hatibu Mbweni ninakoishia. All I say yes, no longer it is. When I leave it, my end is here.
Asante, asante, asante. Mwenyezi Mungu akubariki. Nenda kamkabidhi utenzi mheshimiwa. No. Nenda mkabidhi utenzi mheshimiwa mkuu wa wilaya. Huo utenzi wa dhahabu hatari kabisa. Na naamini mheshimiwa mkuu wa wilaya ataufikisha mpaka kwa mheshimiwa rais. JMAT Kinondoni hatari. Unaitwa. Asante, asante sana. Tanzania ni yetu. Amani kwanza. Jamani, raha au sio raha? Mzee ananyiita namna hii. Wanasema Pesa yako wewe ipo kwa mtu uliyekaa naye pembeni yako. Yaani huyu hapa kafikiria akamwambia hawa hela zao nitazichukuaje hawa? Ngoja nilete maneno yangu hapa. Tumetoa hatukutoa? Tanzania ni yetu. Asante sana. Jamani, tunaendelea na shughuli yetu. Wakati tukiendelea, nitambue kuwepo kwa uwakilishi wa Sheikh Jalala, Sheikh wetu wa Jumuiya ya Mashia Ithna Asheri hapa Kigogo. Sheikh Hemed Jalala Maulana amewakilishwa hapa na Sheikh Juma Yahaya. Sheikh na huyu amemwakilisha Sheikh wa Mashia wale Ithna Asheria wenzetu kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jumuiya hii ina viongozi mbalimbali na ina wadau mbalimbali. Kwa leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Taifa, Mheshimiwa Daktari Alhaji Musa Salum Al-Nakshabani amemleta ndugu yetu Ayubu Sanga, mkurugenzi wa fedha, aje atoe salamu za taifa. Umsikilize kidogo ili usitoke patupu kwenye kikao hiki. Mheshimiwa Ayubu, karibu.
Tanzania yetu, amani kwanza. Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kaka yangu Mtambule, waheshimiwa viongozi mliopo meza kuu, waheshimiwa viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano ngazi ya mkoa, namuona Mchungaji Kalata, namuona Sheikh Yasini Masenga, namuona kiongozi wangu ambaye ni mkurugenzi wa idara ya mazingira, maendeleo na uhamasishaji, kaka Askofu Peter Bakari. Naomba niendelee kutambua pia viongozi mbalimbali waliopo hapa, waheshimiwa madiwani nimewatambua baada ya kutambulishwa muda ule, lakini nitambue halmashauri ya wilaya ya JMAT wilaya ya Kinondoni mliopo hapa. Naomba nitambue viongozi wetu wenye jukumu la kwanza kabisa la ulinzi na usalama wa nchi yetu, Mheshimiwa Kamanda pale pamoja na viongozi wote walioambatana nao. Naomba nimtambue katibu wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, pamoja pia ni naibu mkurugenzi idara ya utamaduni, utalii na michezo, kaka Abdullahi Abdalla Fundi. Naomba pia nitambue wajumbe wote mliopo hapa, viongozi wa JMAT katika ngazi mbalimbali mliopo hapa, lakini bila kusahau kwa namna ya pekee sana naomba nitambue wadau wetu ambao tumefanya nao kazi kubwa sasa. Baadaye kidogo nitaelezea zaidi, lakini hawa ni shirika la HWPL. Bila shaka mmekuwa mkiona sana kwenye mtandao kuhusu shirika wenza wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania HWPL. Tunaye hapa meneja wa HWPL Tanzania, kaka Chris Kairuki, karibu. Tunaweza tukampigia makofi. Tunaye dada ambaye yeye ni meneja wa IWPG, karibu. IWPG ni shirika tanzu, ni kama watoto wa HWPL. Lakini pia tunaye hapa kiongozi wa YPG, karibu. Utaniwia radhi, sijafahamu jina lako ni nani? Crispin. Yeah, anaitwa Crispin. Ili shirika la YPG Wao pia ni shirika tanzu la HWPL linalohusiana na vijana. Dada Pendo yeye ni meneja wa shirika linalohusiana na kina mama IWPG. Kwa hiyo wote kabisa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania yetu. Basi niliagizwa nilete salamu za Mheshimiwa mwenyekiti wetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum ambaye yupo safarini kuelekea Mombasa. Alipenda sana kushiriki leo, lakini hataweza, akasema nizilete hizi salamu kwa JMAT wilaya ya Kinondoni na hususan kwa viongozi wa wilaya ya Kinondoni, ambapo tuna mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya ya Kinondoni, Sheikh Majaliwa Kauto. Hongera sana mheshimiwa mwenyekiti. Lakini pia natambua kazi inafanywa na viongozi wengi, sio kiongozi mmoja tu. Kuna katibu dada Esther Zabron, kuna makamu mwenyekiti Asof, karibu. Mtaniwia radhi kwa wale ambao sitaweza kuwataja majina, naendelea kujifunza majina ili wakati mwingine niwataje wote. Mnapongezwa sana na mheshimiwa mwenyekiti, anatambua na anaona kazi zenu mara nyingi kwenye mtandao. Wilaya ya Kinondoni mnafanya kazi nzuri sana, hongereni sana, jipigeni makofi. Najua haya mazuri yanayofanywa wilaya ya Kinondoni ni ushirikiano kutoka kwa viongozi wilaya ya Kinondoni inayoongozwa na mwenyekiti wetu Sheikh Kauto, lakini pia ushirikiano wa viongozi wengine na wanaJMAT wote kwa ujumla wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kazi hizi zinaonekana, na mwenyekiti wetu ana msemo mmoja kwamba amani tunatakiwa kuitafuta, tena amani tunatakiwa kuitafuta kwa bidii. Amani ipo, lakini lazima tuilee, lazima tuidumishe, lazima tuitunze, lazima tuilinde. Na kufanya hayo lazima tufanye kazi, tujitoe, tuone hili jambo ni kubwa. Hili jambo ni huduma kubwa mno, kwa sababu hakuna jambo katika nchi linaweza likaendelea bila kuwa na imani imara. Kwa hiyo salamu kubwa zaidi ni hiyo, kwamba kila mmoja ana wajibu kuona anaitafuta amani kwa bidii. Kila mmoja katika maneno yake aongee mambo ya kuitafuta amani. Kila mmoja aone kitu gani anaweza kufanya kinachoweza kudumisha zaidi amani. Kwa hiyo hasa salamu kubwa kutoka kwa mwenyekiti wetu ni hiyo, na mimi sitaongea maneno mengi sana. Kwa hiyo tuitafute amani kwa bidii katika nafasi ulipo, katika ngazi, katika uongozi ulionao, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na kadhalika. Angalia mchango wako ni upi. Kama hujatoa sana mchango wako katika kuitafuta amani kwa bidii, anza sasa. Unaweza ukaangalia wa kushirikiana nao. Viongozi wapo, bahati nzuri viongozi wetu ni wanafanya kazi vizuri sana, wana bidii kubwa sana, watakuongoza utoe mchango wako kwa ajili ya amani ya Tanzania. Na pengine jambo jingine ambalo mmekuwa mkiliona tu kwenye mtandao ni kwamba JMAT tulipata heshima kubwa kuhudhuria mkutano wa amani duniani ulioandaliwa kule jijini Seoul, South Korea, Korea Kusini, ambao huo mkutano uliandaliwa na HWPL. Naomba sasa kwa heshima sana hao viongozi waliotufanya JMAT tukashiriki ule mkutano wa Korea ya Kusini, hao waliotuona wakatuamini kwamba tuna mchango katika amani ya dunia, naomba wasimame ili waweze kuonekana. Viongozi wangu naomba msimame hapa tafadhali, niwasumbue kidogo. Karibu mheshimiwa, karibu viongozi wote HWPL, IWPG, YPG. Na uniwe radhi sikuwa nimekutambulisha, naomba ujitambulishe mwenyewe tafadhali.
Amani kwanza, Tanzania ni yetu. Kwa majina naitwa Rebecca Job Mwakajinga, ni mmoja kati ya viongozi katika shirika hili la amani la HWPL katika ngazi ya Peace Education, ni Peace Educator.
Amani. Kwa pamoja sisi ni wamoja.
Asante sana. Lugha yao kuu wanasema we are one, we are one, maana yake sisi ni wamoja. Asante sana. Kwa hiyo nimewaleta hapa mbele kwa namna ya pekee sana muwatambue, na pengine bahati nzuri kwenye mkutano hapa kuna viongozi kutoka wilaya nyingine. Kesho na kesho kutwa mtakuwa na shughuli hizi za amani. Ningependa muwafahamu hawa ni partners, ni wenzetu. Tumesha saini mpaka MOU, makubaliano ya kufanya kazi pamoja kwa ajili ya amani. Wao wanafanya shughuli za amani katika mawanda makubwa zaidi katika ngazi ya dunia. Sisi zaidi tumekuwa tukifanya Tanzania, lakini sasa JMAT inaenda duniani kushirikiana na HWPL. Kwa hiyo naomba wakija kwenye mikutano wilayani huko sehemu mbalimbali katika ngazi ya mkoa, basi tujue hawa ni wenzetu na hawa ni viongozi, wapate nafasi pia hata ya kuzungumza, wapate nafasi ya kukaa mbele waonekane. Kazi wanayofanya ni njema sana, na shughuli ile wamefanya Korea ilikuwa ni kubwa kupita kiasi. Nadhani pia kwa heshima sana niweze kutaja, kwa wengine wameshajua kwenye mtandao, mratibu wetu dada Fatma Kikidis, mratibu JMAT Taifa, kwa ajili ya kuwa recommended na hawa viongozi ameteuliwa kuwa balozi wa amani duniani kwa IWPG. Nadhani mliona ile. Ile ni heshima kubwa sana. Na niwaambie tu viongozi, JMAT na watu wengi sana Tanzania nzima. Mkiona kuna watu wengine wanaoweza kusaidia kuendelea kudumisha amani ya Tanzania na duniani, basi msisite kuwafikiria tena kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Nawashukuru sana. Nashukuru sana. Mwisho kabisa, mwisho wa yote, nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani mnakumbuka kazi za amani. Kitu cha kwanza katika amani, sisi tunafanya kazi na serikali. Tunafanya kazi na serikali iliyopo madarakani. Jinsi serikali iliyopo madarakani inavyofanya kazi vizuri na inavyofanikiwa kuwahudumia wananchi, ndivyo amani inavyozidi kuwa kubwa. Kwa hiyo daima lazima tulitambue hilo katika ngazi zote tunazofanya. Kiongozi wa serikali yetu iliyopo madarakani ni Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunampongeza kwa jinsi anavyoendelea kutuongoza vizuri kwa ajili ya amani ya Tanzania, na pia tunamshukuru kwa ajili ya kuipa JMAT fursa, nafasi ya kuendelea kufanya kazi zake za amani. Na mwisho kabisa, bila kurefusha sana, mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ana shughuli nyingi sana, na bahati nzuri leo nimebahatika kukaa naye pale karibu. Nilikuwa nachungulia chungulia kidogo simu yake, simu zinaitwa majina makubwa kweli, naangalia zinaita, manake anatakiwa kawajibike sehemu nyingine, lakini kwa sababu anatambua amani ni kila kitu, ameamua kuja leo kwa kushiriki pamoja na JMAT katika mkutano huu. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kukubali kuja leo na kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nawashukuru sana. Hizo ni salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu taifa.
Asante. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Maana zilikuwa salamu za kutoka Upanga na kutoka Korea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru kwa ustahimilivu wako. Sisi ni vijana wako, tuko hapa kwa ajili ya amani. Yote yani kwa sababu tulikuwa na kiu sana na wewe bwana. Leo tumekupata ndo hapa hapa, hatukuachi. Tanzania ni yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba utambue uwepo wa Bi Mariam Hafidh Kombo, mwenyekiti wa wanawake wa Kiislamu wa inaitwaje wa nini? JUAKITA, wanawake wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu wilaya ya Kinondoni, JUAKITA. Mama yetu Kombo ni mdau wa amani kweli kweli, ametupa watu wengi kuja humu ndani kufanya kazi ya Mungu. Tunamshukuru mama, karibu sana. Najua na wewe ulikuwa kwenye ndoa ndio umechelewa unaingia, kwa hiyo karibu. Baada ya hapa ni wakati sasa wa kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya azungumze na nyinyi watu, lakini wa kufanya hivyo sio mimi, bali nitatoa dakika 2 kwa katibu wa mkoa, alafu yeye atampa katibu wa mwenyekiti Wa mkoa amkaribishe Mheshimiwa mwenye mkuu wa wilaya, halafu akishamaliza mazungumzo yake, sisi tuna mengi ya kuendelea nayo hapa. Tuitunze hii heshima ambayo ametupa, tusimkorofishe. Hapo vipi? Karibu katibu.
Tanzania ni yetu. Amani kwanza, amani ya Kinondoni, amani ya Dar es Salaam. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yangu Mtambule, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam JMAT, baba yangu mzee wangu Kristo Sila Kalata, Mheshimiwa bosi wangu sana katika idara ya Info, Mheshimiwa Dr. Sanga, Mheshimiwa rafiki yangu sana Sheikh Ustadh Abdallah Fundi, katibu wa mwenyekiti taifa, Mheshimiwa mkuu wetu wa polisi katika wilaya hii ya Kinondoni, Waheshimiwa wenyeviti wa JMAT wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa makatibu wa JMAT wilaya zote katika mkoa huu wa Dar es Salaam, Waheshimiwa wajumbe wa kamati tendaji zote na wajumbe wa kamati yangu ya utendaji ya mkoa nimeona wapo hapa, na Mheshimiwa mjumbe mwakilishi wa halmashauri kuu taifa ambaye ni MC wetu Dr. Muhammad Abdallah Mawinda, huyu pacha wangu ninafanya naye kazi usiku na mchana. Mheshimiwa mwenyekiti JMAT wilaya ya Kinondoni, pia kama ulikuwa hujui, mimi mpaka jana saa 6 usiku niko Kinondoni kufanya kazi hizo. Waheshimiwa wajumbe wote wa JMAT na kada mbalimbali zote zilizokuja katika kadhia hii, nisema kwa ufupi tu kwamba itifaki imezingatiwa. Naogopa kuwataja mmoja mmoja isije ikawa nasoma Ahlul Badri kaonekana naleta vurugu katika mkutano huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeomba nisimame ili niseme neno fupi na kumkaribisha mwenyekiti wangu wa mkoa aweze kusema chochote. Neno ambalo mimi nataka nilizungumze la kiutendaji kimkoa, niseme tu kwamba wajumbe wote, viongozi wote wa JMAT wilaya zote katika mkoa wa Dar es Salaam, tuipende JMAT, tena tuipende kweli kweli. Mheshimiwa mwenyekiti, kuna tofauti, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna tofauti ya kupenda kweli na kupenda sana, vitu viwili tofauti. Hata ndoa zetu zinakuwa nyingi zinakufa kwa sababu watu wanapenda sana badala ya kupenda kweli. Tuko sawa? Ukipenda sana, tahadhari katika ndoa yako, ukipenda sana ndoa hii haina muda itakufa. Ila ukipenda kweli ndoa hii itadumu. Ipi tofauti ya kupenda sana na kupenda kweli? Kupenda sana, ukimpenda mtu sana huwezi kumwambia ukweli. Hivi Mungu anaambiwa kweli? Kama Mungu kaharibu ama kavuruga, Mungu anaambiwa Mungu umeharibu? Haambiwi, kwa sababu Mungu ndo wa kupendwa sana. Lakini mume, mke, ndugu, jamaa, rafiki, jumuiya, taasisi yoyote inapendwa kweli. Kwa hiyo JMAT hii tuipende kweli, kwa sababu tukipenda kweli tutaambiana, tukipenda kweli tutakosoana, tukipenda kweli tutaheshimiana. Hivyo kwa hiyo tuipende kweli. JMAT oye! Neno ambalo nalifikisha kwa haraka kisha nimpishe mwenyekiti wangu aseme neno, kisha amkaribishe mgeni wetu rasmi. Sote ni viongozi, nataka nizungumze neno kiongozi. Alafu siku nikipata wasaa sehemu nyingine nitakuja kuzungumza maana ya leadership, zile herufi 10 za leadership, L E hizo nitazisema kule. Lakini leo nizungumzie kiongozi.
Ile neno lina alfabeti ama herufi 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikilize hapa. Lina herufi 8. Herufi ya kwanza K, herufi ya pili I, herufi ya tatu O, herufi ya nne wahalu majara na mwisho wake. Mimi niseme moja moja, japo nitaje mbili tu, alafu nyingine nitazimalizia katika vikao vingine. Ile K, wana falsafa wa mambo ya tafasiri walisema ile K, we kiongozi, K kubali ushauri. Ukiona we kiongozi alafu hukubali ushauri, kuna shida. Afya yako ya akili haiko sawa sawa, we kiongozi. Herufi ya pili I. Ile I wakasema ielewe jamii unayoiongoza kimwili na kiroho. Inawezekana unataka kuwaongoza sasa hivi, lakini hao unaowaongoza kimwili wapo hapa, wako sawa, lakini kiroho hapa hawapo. Na inawezekana kiroho pia wapo, lakini kimwili hawako sawa. Hizi herufi mbili tu peke yake mimi nilikuwa nataka tukakae nazo ili kila mtu ajue nini kinaendelea. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, nenda kachunge hizi herufi mbili za kwanza. Hizo nyingine za O, ondoa upendeleo, hizo nitazieleza siku nyingine nikipata nafasi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe katika kipindi hiki ili uweze kumkaribisha.
Nitamkaribisha.
Asante sana. Baada ya kusema haya, nirudie tu kusema kwamba kaipendeni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tumsaidie Mheshimiwa Rais katika kazi za kudumisha amani ya nchi yetu na amani ya majumbani mwetu. Amani inaanza majumbani mwetu, alafu inakuja mitaani, alafu inatoka mpaka taifa. Kabla hatujafika huko, tuanze amani kuitengeneza ndani mwetu, alafu tuendelee na mambo mengine. Baada ya kusema haya, niseme Tanzania, Tanzania yetu, amani kwanza, amani ya Kinondoni na amani ya Dar es Salaam. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, asante sana. Jamani, ni kweli nilitaka nimkaribishe mwamba hapa, amkaribishe mwenyekiti, amkaribishe mgeni rasmi, lakini kuna kitu kikaniwia kuwiwa kwamba tuko hapa kwa ajili ya amani. Mie na nyie tunaitumia Qur'an na Biblia kuleta amani, lakini kuna mwenzetu hapa wakati mwingine inambidi atumie mpaka magongo, bunduki, mabomu kuleta. Ndipo sivyo, mbona mmenyong'onyea? Au amrijui, mnaona kipolepole hapa, wakigeuka hapa hapatoshi hapa. Kwa hiyo yule lazima katika hadhara hii awe na neno la kuzungumza katika kuthamini hii Biblia na Qur'ani na vitabu vingine mnavisoma nyie kutunza amani. Maana si kazi yetu ndogo tu, kala Allahu Taala, kala Rasulullah, Yesu amesema, Paulo kasema, mtu anakaa chini anatulia kama moja. Lakini huyu mwamba, mheshimiwa, karibu uzungumze na hadhira hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya Saadi Mtambule, viongozi wa JMAT mlioko meza kuu, wageni mlioalikwa hapa, mabibi na mabwana, naomba nichukue nafasi hii kujitambulisha. Majina yangu naitwa Mtatiro Kitingwi, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Najua mnafurahi kwa sababu jina gumu, sisi hatucheki, tuko kikazi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao hiki ni chako. Nasimama hapa kwa ruhusa yako, nitachukua kama dakika mbili tu za kusema machache, alafu niachie nafasi. Jeshi la Polisi lina kazi ya kulinda raia na mali zao, na raia ni nyie, lakini kwa namna ya pekee sana ni mshukuru kiongozi pale Majaliwa aliyefika ofisini kwangu kwa ajili ya kuleta mwaliko na kuniomba niwepo mahali hapa. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kuacha kuja, kwa sababu kikao hiki ni muhimu. Walioko hapa ni wenzangu, yani wadau wa ulinzi na usalama. Wakati nakuja nilitoa taarifa pia kwa kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Afande Mliro, nikamwaga kwamba nakuja hapa na nilijua tu nitapata nafasi ya kusema machache. Kwa hiyo akaniambia nifikishe salamu zake na niwaambie kanda maalum ya Dar es Salaam inayoundwa na mikoa mitatu ya Kinondoni, Ilala na Temeke, kanda iko shwari, akiongoza yeye na sisi wasaidizi wake tuko shwari zaidi. Akaniambia niwaambie tushirikiane pamoja, lakini tujue kwamba uhalifu kwa Dar es Salaam haulipi na hauna nafasi, na nyie wote ni mashuhuda, kila wanaoibuka tunawasagasaga. Na huo ndio ujumbe, wasiendelee kutujaribu, wakija tutawakamata na tutawamaliza kama ambavyo tunawamaliza kwa mujibu wa sheria, lakini ni kwa ushirikiano mzuri wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ushirikiano tunaopata kutoka kwenye jamii kama huu ambao leo umesababisha kuona umuhimu wa kutukusanya hapa ili tuendelee kushirikiana kwa kupeana taarifa mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme machache tu kwamba jeshi la polisi tuko kwenye maboresho mbalimbali ya kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarika, kwa maana ya kwamba ulinzi na usalama ukiwa vizuri, maendeleo yatakuja. Kwa hiyo basi, mkuu wa jeshi la polisi kupitia hayo maboresho, mtaona kabisa kwamba kila kata unayoiona hapa nchini, Dar es Salaam ikiwemo na kata zake zote, kuna wakaguzi wa kata. Mkaguzi ni mtu gani? Ni yule ofisa wa polisi mwenye cheo cha kuanzia nyota moja. Hao ndio ambao wamepelekwa kwenye kata zote za nchi hii. Lengo ni kwamba wafike kila mahali, wasikilize kero za wananchi zinazohusu mambo ya uhalifu, taarifa zitufikie viongozi, lakini na wao washiriki kwenye vikao vya mitaa na kata kupata kero mbalimbali na kuzishughulikia wakishirikiana na wananchi. Na ndio maana Dar es Salaam mtaona tunashirikiana na wananchi kupitia vile vikundi vya ulinzi shirikishi. Wananchi wanatoa michango, wale ambao hawawezi kutoka wenyewe kwenda kulinda, tunasaidiana nao kwa sababu ya ikama, lakini na sheria zilizotungwa. Wetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhakikisha kwamba tunashughulika na uhalifu. Yeye halali anapita maeneo mbalimbali kushughulikia kero za uhalifu ambazo zinawakabili wananchi. Utakuta anakupigia simu saa 6 saa 7, anasema RPC, niko mtaa fulani hapa, nimeona kuna vitendo vya uvunjifu wa amani, na yeye anatuamini muda wote, na muda huo akipiga simu basi na sisi tunatia timu pale, tunaongeza nguvu. Na huu ushwari sio kwa sababu yetu tu, lakini maelekezo sahihi ya viongozi, lakini na ushirikiano mkubwa sana ambao tunaupata kutoka kwa wananchi. Ningeweza kusema mengi, lakini sisi wajeshi tunakwenda kwa nidhamu. Naogopa kumkwaza kiongozi wangu asije akaona sina nidhamu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sauti kama chuma. Kia Mungu, raha sana. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Sisi bwana ndio nchi ambayo tumebarikiwa kwa mambo mengi sana. Wenzetu wanapata tabu nyingi kweli, lakini sisi wakati fulani kule Uyahudi, nyie watu wa Bethlehem alikozaliwa bwana mkubwa, siku moja alikuwa anapita mahala wakamfuata watu, wewe unahubiri habari za kwenda mbinguni, unahubiri hivi na unatuambia huyu atapata hivi, huyu atapata hivi.
Wayahudi, lakini sio hapa. Yule bwana akawasikiliza. Sasa pembeni yake kulikuwa na mabwana, wakamsogelea, mbona sisi utuambie tutapata nini? Akaambia, nyie bwana, msisingizie watu kesi za uongo, msichukue vitu visivyokuwa vyenu, lakini kubwa nyie toshekeni na mishahara yenu. Bwana, hiyo kule Uyahudi, sio nyie hapa mko hivyo. Sisi wa kwetu wametosheka na mishahara yao na wanaishi kwenye nyumba za mabati, hatuna tabu nao, tunakaa nao chumba hiki na hiki, hatuna shida nao. CCM oye! Mheshimiwa, sasa huu ni wakati wako Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa, uje umkaribishe.
Ukiniona hapa nimekuja bila notebook, sitazungumza mengi. Ninachotaka tufaidi kutoka kwa viongozi wetu ambao tumewaita siku hii ya leo. Lakini nizungumze jambo moja. JAIMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, shughuli yake kubwa ni kushughulika na ubongo na akili katika jamii. Kuna tofauti gani kati ya ubongo na akili? Ubongo kila mtu anao. Akili je? Je, akili zinatokana na ubongo? Ninawaachia hilo swali ili kusudi muendelee kulitafakari. Unaweza ukaniuliza. Kwa nini Tanzania inasifika kuwa ni mahali ambapo wapo watu au iko jamii inayomheshimu Mungu? Na kwa nini tukubali watu wachache watukorofishe na Mungu? Sasa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kitu ambacho tunalenga kushughulika nacho ni kuwa na makongamano, sio mikutano. Kuwa na makongamano ya kuielimisha jamii ili watumie rasilimali zao kwa ajili ya kuinua hali maisha ya jamii na familia. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana. Tunazo resources, yani rasilimali za kutosha. Kiongozi mmoja, kabla ya kumkaribisha ndugu yangu Saadi, mimi nilikuwa manispaa hii miaka hiyo ya 80 nilikuwa hapa. Na usije ukashangaa hao viongozi wa sasa hivi, hata wale ndio hata chipukizi wengine washazeeka. Sasa niulize swali moja. Kuna kiongozi mmoja mkubwa katika dunia amesema hivi, ardhi ya Tanzania inaweza kulisha Afrika. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ardhi ya Tanzania inaweza kulisha Afrika na dunia yote. Tatizo ni nini? JAIMAT tuna kazi moja tu. Tunafahamu kwamba kuna watu wanaojua kuzungusha mdomo, kuzungumza maneno na kuiacha jamii katika hali ambayo sio ya kimaendeleo. Na mazoea hayo nafikiri sasa yatafikia mwisho. Mtu muongo anaposimama, badala ya kutumia ardhi tulionayo kuilisha dunia na Afrika, badala yake anachochea tu kila siku tugongane, tugongane, tugongane. Januari mpaka Disemba tunagongana, tunagongana tu, tunagongana tu, tunaumizana tu. Huyo mtu huyo. Polisi kama alivyozungumza rafiki yangu hapa, alisema kwamba jamaa anatumia virungu, lakini na wao wanawahurumia tu. Sababu mtu anayemwaga maneno ya ukorofi ilitakiwa ale kirungu, lakini wanawahurumia. Sasa wanapohurumiwa wanaona ni mazoea. Sasa bora nizungumze mimi wa kiroho.
Kwamba sasa wananchi wa Tanzania wamechoka, wanachotaka ni kutumia rasilimali zao kwa maendeleo yao. Full stop. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, mimi nakufahamu. Nichukue nafasi hii sasa kukukaribisha uweze kuzungumza na idadi hii ya wapendwa hawa ambao wamefika mahali hapa ili kusudi tusikie yale ambayo
Haya, naomba tuketi. Naomba nianze kutambua viongozi wangu mbalimbali ambao wako hapa. Mwenyekiti wetu wa JMAT wilaya hii ya Kinondoni, shehe wangu na mzee wangu Majaliwa, mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam. Nashukuru pia kwa hiyo introduction, maelezo haya ya utangulizi, nimeona kubarikiwa kweli kweli. Nakushukuru sana kwa kweli. Viongozi wangu wa JMAT mkoa, katibu na wakurugenzi mbalimbali ambao mko hapa, mkuu wetu wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, kamishna msaidizi Mtatiro Kitinkwi, najua wengi jina hilo ukilisikia hivi, na yeye amesema acheki, si ndio? Na sauti ya chuma, si tumeisikia? Nashukuru sana, tunafanya kazi kwa ukaribu sana na huyu kaka mkuu wetu wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, anafanya kazi kubwa sana, tumpigie makofi mengi sana. Lakini pia nitambue viongozi mbalimbali wa JMAT wilaya ya Kinondoni na viongozi mbalimbali wa JMAT kutoka Ubungo, nimeambiwa mko hapa, kutoka Ilala, Kigamboni, Temeke ambao mko hapa, halmashauri ya JMAT wilaya ya Kinondoni, bila kumsahau MC wetu mahiri kabisa kaka yangu Mohamed Abdalla Mawinda, tumpigie makofi mengi sana MC. Tumwagie maua ya kutosha. Nitambue pia uwepo wa waheshimiwa madiwani. Tunaye mheshimiwa diwani wa kata ya Tandale yuko hapa, kaka yangu Abdalla. Mheshimiwa wa kata ya Ndugumbi yuko hapa, kaka yangu Richard, mheshimiwa diwani wa kata ya Kigogo, na mheshimiwa Butembo wa kata ya Magomeni, na tuna mheshimiwa diwani Ana wa kata ya Mbezi Juu, pia mwanadada peke yake wa kuchaguliwa madiwani katika kata 20 za wilaya ya Kinondoni. Makofi mengi sana kwa dada yetu Ana. Makofi mengi sana kwa waheshimiwa madiwani wetu wa wilaya hii na viongozi wangu wa dini wote ambao mko hapa kutoka jumuiya na taasisi mbalimbali na wadau wetu ambao mko hapa, nawashukuru kwa ushirikiano, lakini pia kwa jinsi ambavyo mmejitoa kwenye kuhakikisha shughuli hizi za maridhiano na amani si tu kwa wilaya ya Kinondoni au mkoa wa Dar es Salaam bali kwa nchi nzima. Tunawashukuru sana na nimefurahi kuwaona mko hapa, na tutabadilishana mawasiliano hapa ili tuweze kubeba zaidi ajenda hii ya amani. Lakini tambue pia wenzetu wa taasisi za fedha wako hapa. Nimeambiwa kuna CRDB wako hapa, lakini kuna NSSF wako hapa na benki gani tena nyingine? Nafikiri ziko hizo. Tuwapigie makofi mengi sana viongozi wetu hapa. Amani ya Tanzania, amani ya Dar es Salaam, Tanzania yetu.
Amani ya Kinondoni. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeumba vitu vyote pamoja na sisi hapa, kutujalia uzima na afya njema na kuweza kutusimamia kusafiri kutoka huko kote tulikotoka. Tumeweza kukusanyika hapa kwenye ukumbi huu wa hoteli ya Nefaland kwa ajili ya jambo muhimu ya kutafakari, ya kukumbuka na kujadiliana namna gani kwa pamoja tunaendelea kuimarisha tunu hii adhimu na ya mfano ambayo sisi sote kwa Watanzania lakini na ulimwengu mzima tunajivunia. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu pasipo yeye kuweka kibali chake hatuwezi tukafanikiwa hata kidogo. Lakini tumie nafasi hii pia kuwashukuru nyote kabisa kwa kukubali kuitikia wito huu kupitia Jamaat wilaya ya Kinondoni, kuacha shughuli zingine zote, na leo siku ya wikendi, siku ya Jumamosi, ambao ungeweza kuitumia hii kutafakari mambo ya dini pale nyumbani, kupumzika baada ya heka heka ya wiki mzima, lakini ukasema wacha uache haya mambo mengine, uje tujumuike kwa pamoja hapa, tujadiliane kwa pamoja namna gani amani yetu wa wilaya Kinondoni, amani ya Dar es Salaam na taifa kwa ujumla tunawezaje kuimarisha. Mimi nawashukuru sana na kuwapongeza kwa utayari huu. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana shehe wangu pamoja na kamati yako yote ya wilaya ya Jemaat kwa uratibu mzuri na usimamizi wa jumuiya hii ya maridhiano. Kwa kweli mnafanya kazi sana. Mara ya kwanza nilipofika tu hivi wakanitafuta, tunataka kuja kukuona huko DC. Bahati mbaya tuna heka heka nyingi kweli. Kwa siku mimi napokeaga message za kawaida 900 mpaka 1200 kwa siku. Simu zinazopigwa 600 hadi 800 hivi kila siku, simu ambazo natakiwa message nisome na hizo simu nizirudie kuzipiga hata zile ambazo nimezikosa. Kule kwenye WhatsApp sasa, huko sasa ndio usiseme, na message zaidi ya 3000. Yaani una scroll hivi mpaka unasema kwa kweli hapa sasa angalau nifumbe macho nipumzike kidogo. Lakini tuliweza kukutana na mimi nilisema kwa sababu jambo hili la amani la muhimu na ni tunu, lazima mimi niwe sehemu. Kwa hiyo tulishakutana na wao mara tatu hivi tukijadiliana namna gani tutafanya mkutano huu, lakini pia tutaimarisha jumuiya yetu ya maridhiano, lakini pia na amani kwa ujumla kwa wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo ninawashukuru wewe mwenyekiti, katibu na wajumbe wote, makamu mwenyekiti ambao nafurahi tena kukutana naye na tumeshakutana mara nyingi, na jumuiya yote kabisa ya maridhiano katika wilaya ya Kinondoni. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na kupitia wao, ndugu yangu katibu wetu wa Jamaat mkoa, tunaona hapa kuna upendo wa kweli wa Jamaat kupitia Jamaat hii wilaya hii ya Kinondoni. Tuwapigie makofi mengi sana. Kupitia wao tunaona nia njema ya kuendelea kuzungumza na kuipigania amani hii na kuilinda kwa ujumla amani ya kwetu, na mashirikiano mazuri kwa Jamaat yenyewe, lakini mashirikiano mazuri na serikali. Binafsi nafurahia na kwa kweli nashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeendelea kutupatia. Asanteni sana. Na sisi kama serikali sasa tuna namna tena, yaani jambo letu la kwanza ni kuhakikisha kunakuwa na amani na utulivu. Sasa wenzetu wamejitoa katika kupigania amani, wanatupa ushirikiano, itakuwaje serikali sisi ya wilaya tuanze kukaa mbali na jumuiya hiyo? Si lazima tushirikiane. Kwa hiyo kwetu sisi kama wilaya ushirikiano ni 100% wala tupunguze hata kidogo. Na nilikuwa nanong'onezana na mwenyekiti hapa, tulishapanga tutajaribu kuangalia. Tunajua tuna ofisi iko pale Hananasifu, na kupitia mjumbe wetu wa Jamaat hapa na MC wetu ndio tumeweza kupata hiyo ofisi. Itakuwa na mapungufu ya hapa na pale, nitapita siku moja hivi karibuni tuone namna gani kwa pamoja Tunaiboresha hiyo ofisi, iwe na samani, iwe na huduma zingine. Kwa hiyo sisi kama wilaya ya Kinondoni tupo pia kwenye jitihada hizi za kuimarisha na kuifanya amani yetu ni ya kweli, tunaipigania kutoka moyoni, kwa sababu amani ni kitu cha muhimu sana, si kitu kingine. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa pole na kuwashukuru na kuwapa hongera kwa uvumilivu mkubwa ambao mmeuonyesha. Nimeamka asubuhi, nimekuwa na heka heka kweli, na nadhani zitaendelea mpaka kwenye saa 12 hivi. Mwanzoni tulivyokubaliana, kwa sababu kikao kinafikiri kilikuwa kifanyike mwezi wa 8 wa 7 hivi, lakini kutokana na ratiba za kwangu kuwa ngumu, tukasema ifanyike siku ya leo tarehe 23. Sasa ukiweka ratiba hivi ya kwako, hujui wakati mwingine ratiba za wakubwa zinakujaje. Kwa hiyo ni wiki hii nikaambiwa kutakuwa na tukio pale Mikoko Beach pale Msasani, nyuma ya nyumba ya baba wetu wa taifa Msasani pale, ambapo ni eneo ni chafu kweli kweli, ilikuwa taka za kila aina, zile za majumbani, za viwandani, maplastiki yale ambayo ukisha kunywa hivi hayatumiki tena kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi wa nchi ya Ireland alisema hapana, anatamani yawe sehemu ya kuhakikisha bichi hiyo ambayo hata yeye alishawahi kwenda hapa na hakufurahiwa na hali ile. Akasema siku ya leo anatamani aende akashiriki, awalete na watu wengine wafanye usafi. Sasa balozi anawakilisha nchi, si ndio hivyo jamani? Ni mkubwa yule. Kwa hiyo niliposikia na yeye yuko pale na akanipa na mwaliko wa kwenda kushiriki pale, kwa kweli sikuwa na ujanja hata kidogo. Ibidi niitike na niende pale kuanzia saa 12. Tumeendelea kufanya usafi, na kwa kweli Mheshimiwa balozi amefanya usafi kweli, yeye mwenyewe anaokota zile taka, vyupa vile vilivyokuwa vimepasuliwa pasuliwa kule baada ya watu kunywa mapombe kule. Tumekuta masirinji kule yapo, vijana wetu wanaojidunga hawa. Tumekuta kule chupa za dawa za aina mbalimbali na kila aina ya takataka kule. Sasa balozi akiwa anafanya usafi hivyo, kwa kweli mkuu wa wilaya kuondoka ukamwacha pale ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo mniwie radhi sana, sikuwa nimekaa nyumbani nimelala napumzika na namna gani, hapana, ni kwa sababu nilikuwa nashiriki kwenye mambo ya usafi na kiongozi mkubwa, mwakilishi wa nchi ambaye pia ametusaidia kwenye kazi hiyo, ametoa vifaa vingi, lakini pia ametuahidi ataendelea kushirikiana na wilaya yetu ya Kinondoni katika mkakati wa kufanya Kinondoni inakuwa safi, inapendeza, pasipokuwa na taka. Ya wale watu wanaokula tikiti maji, lile kipande kile siku hizi kinauzwa 500, 1000, alafu anatupa tu. Ganda la ndizi anachukua anakula, anatupa huko. Muhindi anatupa huko, sijui amekunywa soda anatupa huko. Tunataka kukomesha kabisa hiyo. Kuhakikisha Kinondoni inakuwa safi kabisa. Kwa hiyo na swala la uchakataji wa taka tunataka lianzie pale nyumbani. Kila pale zile taka zinazooza unaweka kwenye chombo fulani hivi. Taka zile ambazo zinaweza kwenda kutumika tena unaziweka kwenye chombo zingine. Zile taka za kwenda kiwandani pengine wakazichakate watengeneze nini, unaziweka pale, alafu zinasafirishwa vizuri zinaenda kwenye kiwanda. Sio tena kutaka kutupa kule Pugu Kinyamwezi, unahamisha tatizo huku tunalipeleka kule. Kwa hiyo tunaenda kuratibu vizuri kabisa swala la taka, kwamba taka iende kuwa mali, kwa sababu kupitia taka unaweza ukazalisha bidhaa zingine zikaenda sokoni na watu wakazitumia, na kufanya hivyo utafanya mji na Kinondoni yetu inakuwa safi, inapendeza, lakini tukatengeneza ajira na tukatengeneza product zingine mbalimbali ambazo zikatusaidia kutupatia mapato. Kwa hiyo nimekawia ni kwa sababu hiyo, nilikuwa na huo ugeni, lakini pia hata nikiwa hapa nimepigiwa simu kama 8 hivi kwamba Mheshimiwa Waziri wetu wa Ardhi, Mheshimiwa Jerry Silaa anatokea Bagamoyo anakuja kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo natakiwa pia nimpokee kule Mbweni mchana huu kwa ajili ya masuala haya ya migogoro ya ardhi ambayo ni mikubwa kweli katika wilaya hii. Wakija watu 6 pale kwa ofisi, 6, 10, wakija 10 ujue 6 mpaka 7 wenye shida ya migogoro ya ardhi, na pengine wengine mko hapa na migogoro ya ardhi inatutesa kweli.
Na tunajitahidi kweli kumtanguliza Mungu kuitatua migogoro hiyo kwa haki na kwa kweli na kwa wakati, kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atatusaidia na kwa kuzingatia sheria zetu mbalimbali. Lakini pia nina watoto kwenye shule moja inaitwa Tuwapende Watoto, iko kule Bunju. Watoto wenyewe wa shule, sio uongozi, wameniandikia barua ya kuniomba niende kule nikazungumzie habari ya ukatili wa kijinsia wanaofanyiwa watoto, ubakaji, ulawiti, mambo ambayo yapo kwenye jamii zetu humu hivi sasa, na yanafanywa na kila mmoja. Kila mmoja anahusika kwenye, unaweza akafanya haya matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto. Kwa watoto wameniomba kweli kweli, njoo utuelimishe na uje ukemee hapo shule, na mimi nikasema nitakuja. Kwa hivyo tuna ratiba hizi ambazo kwa kweli hazishikiki hata kidogo, na ukiwa na ratiba yako alafu akawa mkubwa anakuja, ratiba yako wewe mdogo lazima isimame kidogo. Kwa hiyo mniwie radhi sana kwa kuchelewa, lakini nina ratiba hizi ndefu, na baada ya hapa nitaomba kwa kweli mridhie kwa pamoja uongozi wangu na waumini wote kwamba niweze kwenda kukutana na Mheshimiwa Waziri wetu wa Ardhi kwa ajili ya kutatua huko, kwa sababu nchi hii ni kubwa. Ameacha kwenda sehemu zingine, amekuja hapo, basi ni mpe hiyo nafasi ya kuweza kutuhudumia vizuri. Ndugu zangu, sina hotuba mahususi niliyokuwa nimeiandika. Nikiwa hapa, nikiwa nasikiliza taarifa ya kutoka kwa katibu wetu, ambayo pia nashukuru sana, taarifa nzuri fupi imesheheni, yuko hapa, tumpigie makofi mengi sana kupitia taarifa ya katibu wetu. Lakini pia nimesikia mawaidha aliyotoa katibu wetu wa Jamaati mkoa na mwenyekiti, lakini pia RPC wetu wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, na vionjo alivyokuwa anaviweka MC wetu hapa, kaka yangu na shehe wangu Mohamed, lakini pia pamoja na ule ushairi mzuri kabisa ambao nimeupokea, na kwa kweli yale yote yaliyosomwa pale nimeyachukua. Kwa hiyo kutokana na hiyo, na mimi mwenyewe nikajitahidi kidogo kutafakari nikiwa hapa, ndio nikasema nitengeneze mawili matatu ya kuongea, na kwa kweli nimetafakari hapa. Nilikuwa nchi ya Rwanda hivi karibuni mwezi wa 4 mwaka huu. Nilipata bahati kupitia uratibu wa ofisi ya mkuu wa mkoa, tukachukuliwa hapa tukaenda Rwanda pale kujifunza masuala ya mipango miji, lakini pia masuala ya usafi, masuala ya biashara mbalimbali kwenye mji ule wa Kigali. Lakini nikiwa pale nilipata nafasi pamoja na wenzangu, tulienda kutembelea makumbusho ya mauaji ya kimbali yaliyotolewa mwaka 94. Kwa kweli kama umeyasikia sikia tu huwezi ukaona thamani ya amani. Kwa hiyo nilienda pale, kwa kweli kuna mafuvu pale ya watu, na tumeambiwa kwamba zaidi ya watu 800,000 walipoteza maisha kwenye mauaji yale ya kimbali. Lakini tulijifunza pale yale mauaji ya mwaka 94, asili yake, chanzo chake ni kuanzia miaka ya 50. Ni chuki iliyotengenezwa ikaenda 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 ikakua ikakua mpaka mwaka 94 ikapasuka. Ikapasuka na kuirudisha ikawa ni ngumu kweli kweli. Ngumu kwa sababu kwanza maisha yameshapotea ya watu wengi, lakini imeshatengeneza chuki kubwa kati ya familia. Lakini pia nikawa nawaza hapa, hivi ni pale Rwanda tu peke yake? Nikagundua pia tuna nchi zinazotuzunguka hapa. Tuna nchi ya DRC Congo, majirani zetu hapa. Tunasikia kuna M23 bado wanaendelea kusumbua sumbua hapa mpaka kesho. Lakini kuna nchi zingine tulisikiliza majirani zetu wengine hapa Mozambique, Msumbiji, hivi karibuni tu kulikuwa na machafuko machafuko, hakuna kulala usingizi pale. Ukienda baadhi ya nchi zingine hapo za Afrika hapa hapa pamekuwepo na shida shida, nchi kama Mali, nchi kama Ethiopia, wenyewe mmekuwa mashahidi, mmesikiliza, na bado hakuna utulivu. Kuna baadhi ya maeneo huwezi kusafiri kwa sababu ya shida hizo na mabomu yaliyotegwa chini hapo, ambayo ukipita na gari mnalipukiwa.
Lakini pia tukio kama lile la kimbari la pale Rwanda limeshatokea na kwenye manchi mengine mengi. Sasa nikawa najiuliza, hivi hii amani tunayozungumza ni ipi? Na ni nani ambaye anaweza akaipoteza hii amani, akasababisha amani hii iweze kupotea? Nikaja nikagundua kwamba kwa tafsiri nyepesi niliyoitengeneza hapa, sijaenda kwenye vitabu kwa kina kabisa, na wale ambao nitaizungumza ambao kwa wepesi wepesi mtanisamehe. Tafsiri yangu tu nyepesi kwamba amani tunayozungumza ni hii hali ya utulivu na usalama huu ambao unatusaidia sisi kufanya shughuli zingine zozote zile kwa utulivu, pasipokuwa na kitisho na hofu na kitu kingine chochote kile. Hiyo ndio amani ya nchi yetu, ndio amani ambayo tunaizungumzia kwa tafsiri yangu mimi nyepesi. Kwa hiyo hata kukusanyika hapa ni kwa sababu pana amani ambayo tunajivunia sana, na mataifa mengi wanachukulia mfano wa nchi hii. Lakini pia nikajiuliza, hivi vitu gani vinaweza vikafanya amani iweze kutoweka? Nikagundua kwamba katika uzoefu mdogo niliokuwa nao, amani inaweza ikatoweka kwa vitu vidogo vidogo sana. Vinaweza vikaanza hata na mtu mmoja kwenye familia pale, vikaendaenda hivi, vikaenda kwenye kaya mbili tatu, vikatowesha hiyo amani. Inaweza ikawa ni uhalifu ambao unatokea kwenye maeneo yetu, na sisi wilaya ya Kinondoni tunao huo mfano. Mwaka huu mwezi wa pili, tena nilipokuwa na ripoti tu kwenye wilaya hii ya Kinondoni, tulisikiliza wenzetu kule Wabunju, Mabwepande kule na baadhi ya maeneo ilikuwa hakulaliki. Kweli si kweli? Vijana wale waliokuwa wanajiita wenyewe panyarodi, ikawa ni tabu. Kuna siku tupo pale watu wanaangalia mpira, mmoja tu akapita na panga hivi akasema jamani panyarodi hao. Ikawa ni kukanyagana zaidi ya watu 500 hivi, ni mbio watu wanakimbia. Kwa hiyo watu wakawa hawawezi kulala, hawawezi kufanya shughuli zingine, hofu kubwa. Kwa hiyo amani hii ambayo tunajivunia inaweza ikatowekwa kwa vitu vidogo vidogo tu, vidogo vidogo ambavyo vinatokea kwenye jamii yetu. Inaweza ikawa ni wizi ule mdogo mdogo ambao unatokea kule, unaenda unaenda unaenda, usipodhibitiwa unaenda unakuwa ni uhalifu mkubwa ambao unatowesha hii amani ambayo tuko nayo. Masuala mengine ni masuala haya ya maadili, mmomonyoko wa maadili kwenye jamii zetu. Yanaweza yakaenda mdogo mdogo kama ambavyo hivi nimezungumzia ukatili wa kijinsia, ubakaji na ulawiti, mambo ambayo hayapendezi kwa mila na desturi na tamaduni zetu sisi kama Watanzania, hayapendezi kwenye macho ya sheria, hayapendezi kwenye macho ya Mungu. Haya mambo ambayo tunayaona kwenye jamii zetu humu, ya kuwepo kwa madanguro, ya kuwepo kwa wenzetu wanaojiuza hiyo miili, na hii masuala ya ubakaji na ulawiti na kipigo kwa akina mama pasipokuwa na sababu, japokuwa na akina baba naye wachache wanapigwa na wanajumuiya hiyo ya kujitetea haki za akina baba. Hayo yasipochukuliwa hatua kwa haraka, yasipokemewa, yakiwa bado machanga, yanaweza pia yakahatarisha hali ya amani na utulivu wa nchi yetu. Lakini pia masuala, ukiona vijana wapo kwenye mitaa humo, kutwa mzima yeye anacheza kamari, kutwa mzima yeye anacheza kolokolo hapa, kutwa mzima yuko kwenye vijiwe humo anacheza pool, yupo kutwa mzima hapo, hajishughuliki na shughuli yoyote ile, anawaza pengine kwenda kuvuta bangi, anawaza pengine kwenda kuvuta madawa ya kulevya, anawaza kwenda kukaba. Hayo pia tusipochukulia hatua mapema katika uchanga wake, hayo yanaweza yakapelekea pia kwenye kutoweka kwa lulu hii nzuri ambayo sisi wote tumekuwa tunaiona sisi wengine, lulu hii ambayo tunajivunia leo hii. Unapanda basi, unasafiri, na siku hizi kuna mabasi yanasafiri hata usiku, yanaenda huko kusini, yanaenda kaskazini, yanaenda na maeneo mengine, hakuna hiyo hofu. Yanaweza mambo hayo yakitokea, tukiyawachilia, yanaweza yakaharibu amani na utulivu na usalama wetu kwa ujumla. Kwa hivyo mimi kwanza nishukuru sana kwa kazi hii kubwa inayofanywa na jumuiya hii ya amani na ya maridhiano na amani Tanzania. Na niombe mwenyekiti wetu wa mkoa pamoja na katibu tufikishie salamu hizi za shukrani na pongezi kwa mwenyekiti wetu wa jumuiya hiyo ya Jamaat Taifa, kaka yetu Alhaji Daktari Musa Salum kwa kazi nzuri anazofanya pamoja na viongozi wote wale wa mkoa. Tunawashukuru sana. Na mtufikishie salamu pia kwamba pamoja na salamu hizi za upendo, kwa kweli sisi tuko tayari kutekeleza shughuli za JMAT katika wilaya yetu ya Kinondoni na kutoa ushirikiano kama ambavyo nimezungumza. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi pamoja na waumini wote ambao mko hapa na wanajumuiya wote wa JMAT katika wilaya hii ya Kinondoni na majirani zetu kwa maana ya wilaya za hapa mkoa wa Dar es Salaam, tunayo dhima, tunayo jukumu kwa kila mmoja kuhakikisha tunaendelea kuilinda na kuitunza hii amani, hii tunu adhimu ambayo tuko nayo katika wilaya ya Kinondoni, ambayo tuko nayo katika mkoa wa Dar es Salaam, ambayo tuko nayo kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Ikivurugika hii amani, ikivurugika kwa sababu zozote zile, uzoefu huo upo kwenye hayo maeneo mengine yote, amani imetoweka. Kurudisha amani sio kitu cha mchezo, ni kitu kigumu sana na inachukua muda kweli hadi amani kuirudisha, na kuirudisha kwake inahitaji gharama nyingine kubwa za kifedha, za kimiundombinu na nyingine nyingi. Kwa kweli tuendelee kuilinda amani yetu, tuendelee kuilinda hii tunu adhimu ambayo tuko nayo. Asitokee yoyote yule kwenye maeneo yetu, iwe anayetupa matakataka ovyo, kwa sababu pia hiyo inaweza ikaleta machafuko, iwe anayemomonyoa maadili yetu kwenye mitaa yetu humu, iwe anayetumia madawa ya kulevya, iwe yule anayefanya udokozi, iwe kishandu, iwe yule ambaye anabaka hapa, iwe anafanyaje, tusikubali hata kidogo. Kila mmoja awe balozi, kila mmoja atende kwa kweli, kila mmoja apaze sauti, kila mmoja akemee kila aina ya uovu ambao upo kwenye maeneo yetu. Na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tupo tayari kuhakikisha tunatekeleza. Tumekuwa tukigawa namba kwa wananchi wetu kila sehemu ambako tunasimama, kuwaambia tunachotamani sisi kama viongozi wenu wa wilaya, tupate taarifa za wahalifu, tupate taarifa za kihalifu na tupate taarifa ya changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye maeneo yetu huko, iwe miundombinu ya barabara, iwe masuala ya maji, iwe masuala huko ya umeme na vitu vingine, ili tuwe sehemu ya kuondoa hiyo kero, ili wananchi waendelee kufurahia amani hii, wazalishe mali, wajenge uchumi. Na sasa hivi nchi yetu ipo kwenye uchumi wa juu, ngazi ya uchumi wa kati, wa ngazi ya chini, na tunatamani ifike juu kabisa. Hatuwezi kufika huko kama amani hii itatoweka, na hilo jukumu tunalo sisi wote. Kwa hiyo mimi niombe sana kila mmoja wetu anao huo wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda amani hii ambayo tuko nayo. Kila mmoja wetu anao wajibu kuhakikisha kwamba awe sehemu ya vuguvugu na jitihada hizi za serikali na taasisi zetu za dini na jumuiya hii ya maridhiano na amani inayofanya katika kuimarisha amani yetu katika wilaya pamoja na mkoa pamoja na taifa. Asitokee hata mtu mmoja akaturudisha nyuma, kwa sababu kufanya hivyo tutajirudisha nyuma zaidi. Tutajirudisha nyuma kimaendeleo, tutajirudisha nyuma kiuchumi. Amani ya Tanzania, amani ya Dar es Salaam, amani ya Kinondoni, Mama Samia oye! Kwa hivyo tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha amani hii ambayo tuko nayo tunaendelea kuidumisha. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa kazi ambazo anazofanya kama kinara wetu namba moja anayesimamia masuala ya ulinzi na usalama pamoja na amani kwa ujumla wake kwa nchi yetu hii ya Tanzania. Na sisi wilaya hii ya Kinondoni kwa kweli tunamshukuru sana kwa kazi nzuri ambazo anazifanya, kwa sababu kupitia kazi hizo ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya.
Naona mic inataka kunihujumu kidogo, ila haitapoteza amani yetu. Amani oye! JMAT oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi anazofanya, kwa sababu kupitia kazi hizi anazofanya ndio anatatua kero mbalimbali kwenye jamii zetu, na hizo kero zisipotatuliwa zinaweza zikawa chanzo ya vurugu, chanzo ya kupotea kwa amani katika mitaa yetu, katika wilaya yetu, pengine na nchi kwa ujumla. Niombe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo anazifanya. Mifano iko mingi sana kwa shughuli ambazo anazofanya. Leo hii nilikuwa namwambia balozi wa Ireland katika jambo ambalo pia linatusumbua sana kwenye wilaya hii ya Kinondoni ni utiririshaji wa maji machafu. Wenyewe mtakuwa mashahidi. Naenda pale Kigogo kwa Mheshimiwa Richard, naenda hapa Ananasifu, Kinondoni, Magomeni, Ndugumbi hii, Mzimuni na maeneo mengine, Mwananyamala, Makumbusho, maji yanatiririshwa kweli. Tunaendelea kuchukua hatua ya kukemea na kukataza wale wanaotiririsha maji wale, lakini miundombinu bado sio mizuri kuwezesha kuchukua maji machafu yote yanayotoka nyumbani kwenye majumba yaende yakachakatuliwe sehemu nyingine huko. Na hiyo imetupelekea kuwa na magonjwa mengi yale ambayo ni ya kuambukiza kutokana na maji kama kuhara na magonjwa mengine ya namna hiyo, na kukambatana na kuhakikisha kwamba kipindupindu hakitokei kwenye maeneo yetu. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Rais ameanza kufanyia kazi kero hiyo kubwa ambayo imekuwa ikitusumbua. Sasa hivi tuna mradi mkubwa sana huko pale unatekelezwa maeneo ya Kawe, mradi wa dola za Kimarekani milioni 65 kama bilioni 150 hivi ya Kitanzania, mradi ambao unaenda kuchakata maji taka yanayotoka kwenye majumba na viwandani kwenye kaya zaidi ya 80,000, ambao lita milioni 16 kwa siku zitakuwa zinachakatuliwa maeneo ya pale ya Mbezi Beach kwa kata ile ya Kunduchi. Wenzetu wa Kunduchi wapo hapo? Kunduchi mpo? Wenzetu wa Kawe mpo? Kawe? Kawe, Mbezi Juu, Wazo. Niwaambie Mheshimiwa Rais anatekeleza huo mradi mkubwa sana. Ni kata 4 tu, shilingi bilioni 150 za Kitanzania. Na mkandarasi yuko site hivi tunavyoongea, ameshaanza kazi katika kilomita 106 za kulaza mabomba ya kuchukua maji machafu. Tayari kilomita 14 ameshazikamilisha. Na mwakani mwezi wa 12 tumemsisitiza apambane, afanye awezavyo mwakani kama ambavyo mkataba unamtaka hivyo, na yeye ameusaini. Mwakani mwezi wa 12 2024 mradi ule huo umeshakamilika. Kwa hiyo nitoe wito hapa pia, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa maeneo haya, hiyo kero sasa ya maji machafu kutoka nyumbani, huna haja ya kuchimba shimo la choo, huna haja ya kufanyaje, ni wewe kuunganishiwa tu hivi. Tumeendelea kuomba na tumepeleka ombi tena kupitia kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwamba ikimpendeza Mheshimiwa Rais basi asogee na maeneo mengine kabla hajaenda mkoa mwingine au hajaenda wilaya nyingine. Tumalize kwanza huko Kinondoni. Mama Samia oye! Ni mradi mkubwa, fikiria kata 4 bilioni 150. Na sisi wilaya ya Kinondoni tuna kata 20. Sasa kama kata 4 ni bilioni 150, je, kata hizo zilizobaki 16 zitafika kiasi gani? Tuendelee kumwombea, kumtakia amani, kumwombea afya njema. Mheshimiwa Rais aendelee kutuhudumia. Kwa hiyo anaendelea kutatua kero. Jana nilikuwa na wazee wa wilaya ya Kinondoni. Wamekuwa na changamoto nyingi. Changamoto kwanza ya kusikilizwa, changamoto ya huduma za afya, maeneo ya kupumzika, barabara mzuri. Tumewaambia mikakati mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya na anaendelea kuifanya, na sisi wasaidizi wake tunaendelea kufanya kuhakikisha wazee wetu wanapata huduma bora ya afya. Yale madirisha pamoja na dawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya tunahakikisha kwamba zinakuwepo vizuri muda wote, ili wazee watakapoenda kule wasisumbuke hata kidogo. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anatatua kero mbalimbali. Leo hii maji katika wilaya ya Kinondoni kwa mfano wala sio kero tena, ilikuwa ni kero. Na hii pia imekuwa ni kichocheo kwa kiasi fulani hivi cha uvunjifu wa amani kwa kupoteza kwa amani. Kweli si kweli? Fikiria leo hii maji tunayopata kama mkoa wa Dar es Salaam lita milioni 544 ndio uzalishaji, ndio yanayotumika kati ya lita milioni 590 yanayozalishwa kila siku. Maji yapotee kabisa, tusipate maji kwenye mabomba. Kutakuwa na utulivu? Hakutakuwa na utulivu. Mheshimiwa Rais ameweka bilioni 71 kwenye mradi ule. Leo hii kata zote za wilaya ya Kinondoni tuna maji safi, tena yale maji ambayo ni baridi, hayana chembe hata kidogo ya chumvi, hasa ukanda ule wa Bunju, Mabwepande na wenzetu kule wa Tegeta. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Yeye tumwache afanye hayo makubwa ya mabilioni, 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 mabilioni na mabilioni, bilioni 71 za maji, bilioni 150 ya maji taka, sijui bilioni ngapi hizo za barabara. Atatuletea miradi ya DMDP, sisi tuna kilomita 53. Unazungumza zaidi ya bilioni 80 zinaenda kutekelezwa na kazi hii inaanza mwezi wa 4 mwakani. Yeye afanye hayo makubwa. Lakini jamani, kweli kupinga mtu anayebaka, anayelawiti watoto wetu wadogo ni kazi ya Mheshimiwa Rais aje? Sio kuambia vijana wetu watoke waacha kucheza makorokoro, makamali hizo, kucheza puli kula wote, kuangalia TV muda wote. Tunamhitaji Mheshimiwa Rais kweli? Wala hatumhitaji. Kuambia hawa wadada wetu, anatoka nyumbani hapo unajiuliza huyu anaenda sokoni au anaenda wapi? Maana nguo aliyoivaa ni ajabu kabisa. Yaani ukimuona hivi, sisi wengine wanaamua kugeuka hivi ukimbie uelekee upande mwingine. Hatumuhitaji kwa kweli. Tunamhitaji Mheshimiwa Rais aje afanye hivyo? Wala hatumuhitaji. Kwa hiyo niwaombe sana, amani inaweza kapotoshwa, ikaanza kupotoshwa na watu wachache, na wao watu wachache tunaishi nao kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ni sisi tunaweza tukayafanya mengi kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunazungumza na wale wachache wachache ambao kwa namna moja au nyingine wanaotumia lugha chafu, wale ambao ni wazembe, wale wasiomwogopa Mungu kwenye maeneo yetu humu, tuzungumze nao. Na niwaombe sana viongozi wangu ambao mko hapa, tunapokuwa kwenye maeneo yetu yale ya ibada, tunapokuwa msikitini pale, tunapokuwa na ibada zile rasmi, tunapokuwa na mikusanyiko ile mingine, mpaka kwenye jumuiya kule, tuzungumze habari ya amani, tuzungumze na kukataza mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakapelekea amani hii nzuri ambayo tuko nayo kama Watanzania, kama wana Kinondoni, inaweza ikapotea. Kwa hiyo kemea mmomonyoko wa maadili, kemea watu wanaotupa taka ovyo, kemea watu wanaopasua mabomba ya maji, kemea kila aina ya jambo ambalo linaweza likaleta manunguniko na masikitiko na ikaleta huko ndani kwenye mitaa yetu watu kusikitika kwamba jambo hili haliendi vizuri. Tukifanya hivyo, mambo yote yataenda vizuri na Mheshimiwa Rais atapata nafasi nzuri ya kutuhudumia yale makubwa makubwa, kama ambavyo juzi hapa tumeona amefungua 5G. Si tumeona jamani? Huko ndo tunakotaka kwenda, na Mheshimiwa Rais yeye afanye yale makubwa makubwa. Niwashukuru sana wenzetu wa Manispaa ya Kinondoni, mstahiki meya na madiwani wote, na baadhi wako hapa kama ambavyo nimewataja, mkurugenzi pamoja na timu yake wanajitahidi sana kutatua kero mbalimbali zinazowakumba wananchi wetu, pamoja na taasisi zingine kama TARURA na TANROADS wanaendelea kuchangaika kuzitatua hizo changamoto. Sasa hivi tuna shida kidogo ya umeme, lakini tunajua serikali imeshatoa maelekezo na inafuatilia kabisa kuhakikisha swala la umeme linapatiwa ufumbuzi hivi karibuni. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira wakati serikali inaendelea kutatua. Tumeona kumekuwa wakati mwingine unakatika, unarudi mida fulani hivi unakatika. Tumeendelea kuwaomba wenzetu wa TANESCO, kama sasa kuna sehemu ambayo umeme pengine wanafanya ukarabati wa hapa na pale, basi watoe taarifa kwa wale wananchi ili waweze kujipanga vizuri. Hayo tunaendelea kuyafuatilia. Kwa hiyo tuwaombe sana tuwe sehemu ya kukemea uovu, tuwe sehemu ya kupinga na kukataa uovu wote ambao unatokea kwenye maeneo yetu, kwa watoto wetu, kwa majirani na kwa ndugu, tuseme hapana. Na mtusaidie sana kutupa taarifa juu ya mambo mbalimbali yanayowakera wananchi, juu ya changamoto mbalimbali ambazo zinawakera wananchi wetu kwenye maeneo mbalimbali. Na mimi nimesema nitakuwa sehemu ya kuhakikisha kama ambavyo sheria inanitaka kuhakikisha nashirikiana na ninyi kwa kuilinda amani hii, kwa kutatua changamoto na kuchukua hatua kwa wale wote ambao wamekengeuka kengeuka, wanafikiri kuna Tanzania nyingine badala ya hii nchi yetu ambayo tumeirithi, tunaitumia na tunatakiwa Tuendelee kuilinda Tanzania yetu. Amani kwanza, Kinondoni yetu, amani ya Dar es Salaam. Sawa, basi baada ya kusema hayo, nirudie tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa JAMAT wilaya hii kwa ushirikiano na kazi nzuri ambazo wanazifanya. Na mimi kwa kweli sina kitu kikubwa cha kusema zaidi ya kuwapongeza na kusema asante, na sisi tutaleta, na mimi niseme tutaendelea kushirikiana kuhakikisha tunaendelea kuitunza amani hii. Na nilikuwa naongea na viongozi hawa siku ya kwanza kwamba natamani kuona jumuiya hii sisi kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam, JMAT wilaya hii ya Kinondoni, tunaenda juu zaidi, tunafanya vitu tofauti zaidi. Kupitia JAMAT hii tunaweza tukaimarisha uchumi kati yetu huku, na tumeona kuna wenzetu wa mabenki wako hapa. Tuna fursa nyingi za masuala ya kiuchumi. Tukitumia fursa hizi za kiuchumi ndivyo ambavyo tunaweza tukaimarisha zaidi amani ya maeneo yetu. Basi baada ya kusema hayo, makofi mengi sana kwa mkuu wa wilaya. Makofi mengi sana kwa JMAT wilaya ya Kinondoni. Basi baada ya kusema hayo, nikijua kwamba mmesubiri kwa muda mrefu na ratiba hii ni ndefu, mimi niseme ni mwenzenu. Namba yangu najua wengi mko nayo, kwa wale ambao hawana niwatajie 0683 63 77 94, 0683 63 77 94. Nimuombe pia na RPC aje hapa ataje namba zake. Wenzetu wa jeshi la polisi wanafanya kazi nzuri sana. Hii ambayo nilikuwa nimezungumza, vijana wale wa vishandu, vijana wale waliojiita panyarodi, hawa makamanda walipambana nao vizuri sana. Tuwapigie makofi mengi sana. Najua yeye RPC na timu yake pamoja na kamanda Muliro walikuwepo Bunju kule na Mabwepande hadi saa 10 ya usiku, saa 11 kuhakikisha wanakomesha kabisa uhalifu wa namna ile. Na sasa hivi tuna vijana wa ulinzi shirikishi wapo kwenye maeneo yetu humo wanatusaidia, pamoja na wale askari kata wetu, polisi jamii ambao wapo kule. Niombe tuendelee kuwapa ushirikiano jeshi la polisi, tuwape ushirikiano wale vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kutoa ile michango ya ulinzi na kuwakemea wale ambao wanaona hii sio wajibu wao, kuhakikisha tunaimarisha ulinzi wa shirikishi kwenye maeneo yetu haya. Ni sisi sote, hata mimi mwenyewe kwenye mtaa ninaokaa natoa mchango wa ulinzi shirikishi. Kwa sababu ni wajibu, tumekubaliana kwenye mtaa, mimi nani nikatae kutoa mchango huu wa ulinzi shirikishi? Tusipoimarisha ulinzi shirikishi tutakuwa tumejimaliza. Wilaya hii ya Kinondoni tuna watu 982,328 kwa sensa ya mwaka jana 2022. Pengine sasa hivi itakuwa imeongezeka kidogo. Sasa tunao askari wachache, idadi yao hawawezi kuwa maeneo yote wakapambana na uhalifu wote. Kwa hiyo kupitia vikundi vya ulinzi shirikishi vinatusaidia kuimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu haya. Kikubwa ni kuwasimamia na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao vizuri. Basi baada ya kusema hayo, kabla RPC hajakuja hapa kutaja namba ya kwake, niseme kongamano hili limezinduliwa rasmi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Namba ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni 0739 00 99 76. Narudia 0739 00 99 76. Asante.
Asante kamanda wetu. Yaani ukisikia kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni maana yake RPC.
Tunza wenzio. Tunza wenzio.
Nakwambia usikubali wewe Mtanzania, ukubali amani ya Tanzania iondolewe na watu wachache ambao wanatafuta maslahi yao binafsi. Tunapoona amani hii tulionayo leo, kuna watu kimataifa walipoteza haki zao za kuishi ili kutuandalia sisi, mimi na wewe leo tuweze kuishi kwa amani. Kundi la watu wachache lisituondolee amani tulionayo. Tuko watu mbalimbali, wanadini, tumekubali tuko pamoja, tumekubali wanasiasa tuweze kuwa pamoja, tumekubali makabila tuweze kuwa pamoja, tumekubali Watanzania tuweze kuwa pamoja. Hatutakubali kundi dogo la watu lituondolee hii amani. Hebu ilinde, hebu itunze hii amani. Tuendelee kula manufaa ya amani sisi pamoja na watoto wetu. Tuendelee kula matunda ya amani sisi pamoja na vyote tunavyovimiliki kama Watanzania. Hebu piga kelele, paza sauti kwa ajili ya amani ya Afrika, kwa ajili ya amani ya dunia. Mungu ibariki Tanzania.
Haya, DJ, asante.
Kinachofuatia ni tamko la shukurani kwa mkuu wetu wa wilaya kutoka kwa mwenyekiti wetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba dakika moja mwenyekiti wetu atoe tamko la kukushukuru.
Asante. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Saadi, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kuacha majukumu yako na kuungana na sisi katika jambo hili. Kwa kweli tunakushukuru na hatuna namna yoyote zaidi ya kukwambia asante sana. Na kwa kuwa muda wenyewe umekuwa mdogo, mimi nikushukuru pia nikuruhusu ili uendelee na majukumu mengine. Asante sana mheshimiwa.